Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii poll inapeleka kwa wale ambao wanajiita sisi ndio Sifuna. Nataka kuambia nyinyi unajiita nyinyi ndio Sifuna. Bro, lazima uheshimu watu wa Jacaranda. Watu wa Jacaranda walianza kupiga siasa kama nyinyi hata bado hujajiita nyinyi ndio Sifuna. Watu wa Jacaranda walianza kupiga siasa hata kama Linda Wananchi haijatengenezwa. Watu wa Jacaranda walikuwa wanakosoa serikali, walikuwa wanakosoa Raila Amolo Odinga. Sasa hii watu wa Jacaranda wakianza kukosoa wao wanawake Pino Njoroge na whatever, unaanza kuongea matope hapo. Eh? Watu wa Jacaranda wamekoma kwa hii siasa. Wacha hii yenyu imekuja nao hapo nyege. Nyege ya siasa. Watu wa Jacaranda wamekoma kwa hii siasa. Wacha hizi ujinga nyinyi mmekuja nao hapa, sisi ndio Sifuna, nyinyi mmekuja hapo kupint masays t-shirt, nyinyi mmekuja nao hapo unasema one time, nyinyi mmekuja nao hapa Ruto must go. Watu wa Jacaranda walianza kupinga Ruto kitambo. Watu wa Jacaranda walianza kupiga hii siasa kitambo. Watu wa Jacaranda walikuwa wanapiga mpaka mzee. So Paul Njoroge akiguswa na watu wa Jacaranda unaongea nini? Unakaa mavi aje nyinyi? Hmm? Watu wa Jacaranda walikuwa wanapiga mpaka mzee. Mzee Raila Amolo Odinga. Walikuwa wanapinga. Kama hujajengwa tumbo yao haijajaa vizuri, walikuwa wanapinga hao. Unajua siasa ya Jacaranda nyinyi kama mjini ni siasa, wanaangalia biashara, wanaangalia benefits zao. Jacaranda siasa zao ni kuangalia benefits zao. Watapata nini wakisupport wewe? Kwa sababu gani? Wako na watoto wanaenda shule. So lazima angalie benefit yake. Kuna rent lazima ilipwe. So vitu kama hizo watu wa Jacaranda lazima wakifanya siasa zao wanaangalia hizo. So nyinyi unakuja na pia kelele hapa kwa sababu watu wa Jacaranda wame question Paul Njoroge. Watu wa Jacaranda wame question Jensi Badi. Watu wa Jacaranda wame question ule mwingine pia sijui nani. Yes. Watu wa Jacaranda wanalalamika. Kwa social media sisi ndio tunawauza. Kwa TikTok bado tunawauza. Kwa bunge wananchi sisi bado tunawauza. Lakini hatupei mic. Mic hatupei, mileage hatupei. Kwani sisi na kina nani? Yaani kwani mileage inapewa watu tofauti na hao? Alafu unasema unataka kuleta watu wa Jacaranda, hizo mafollowers wako nayo, walikuwa nazo before sisi ndio Sifuna. Unaweza mafollowers au watu wa Jacaranda wako nayo, walikuwa nayo before nyinyi ndio Sifuna. So nyinyi watu wa Jacaranda wakiquestion nyinyi, kwa wapole, wasikize. Yeah. Wako na right wa kuquestion nyinyi, kwani nyinyi na kina nani unataka kukosewa? Ukikosoa hivi kidogo, nyinyi unalalamika sijui nini nini, kama hutaki kuwa na sisi enda, kama hutaki hapana. Watu wa Jacaranda wako na right ku question. Watu wa Jacaranda wako na right kuuliza swali. Watu wa Jacaranda wako na right kuongea vile wanataka. Kwa sababu gani? Siasa lazima ikuwe free of talking. Na free yake ni hiyo vitu watu wa Jacaranda wanauliza. Wanasema kwa nini hao hawapewi mileage ya kuongea kwa ni mbele ya watu? Kwa nini hao hawapewi hizo fare 200 200 hizo hawawekewi? Hao wanauliza hivyo, kwa nini hawakuli commission kama wale mabloggers wengine wanakula? Eh? Linda wananchi, usilete watu wa Jacaranda bwana. Hakuna kitu utawaambia watu wa Jacaranda. Wale vijana walianza siasa before Linda Wananchi tengenezwe. Hawa jamaa walianza siasa before sisi ndio Sifuna itengenezwe. Hawa walianza siasa before one term ingie. Hawa walianza siasa kitambo sana. Hawa watu walikuwa wanakosoa mpaka Babu Owino ambao ni mbunge wa hapo, walikuwa hata na mtukana wanampeleka mbio na hakuna ujinga kama hizi. Hawa walikuwa wanapeleka mbio mpaka president walikuwa wanatukana president. Hawa walikuwa wanapeleka Raila Amolo Odinga mpaka wanakuwa wanatukana Raila Amolo Odinga. Sasa wewe ni nani sasa? Watu wa Jacaranda wakikuuliza maswali, watu wa Jacaranda wakisema hii unaleta kelele. Au unataka hii Linda Wananchi baki tu ya Kikuyu na Waluhya. Sasa Paul Njoroge ataleta kura gani? Jensi Mbadi ataleta kura gani? Na huyu mwanamke mwingine ataleta kura gani kwa Linda Wananchi? Kama sina kina Songa Songa, kama si kina Nuru Okanga, kama si akina Oria TV, kama sijui akina nani ambao wako kwa bunge wa Jacaranda kupiga kelele pale kumarket hii kitu yenyu. Heshimeni watu wa Jacaranda.